Cha kuombea maji hakuna.
Nassoro, mambo vipi?
Safi kabisa, sio nipo vizuri kabisa.
Uko vizuri? Naona kidogo umevaa na kibagalashia, mambo maharish, Idi inakaribia.
Kwa sisi Waislamu leo tuna mwezi 29. Kama tuna mwezi 29, Mtume Muhammad anasema Muislamu yoyote aliyokuwa anafunga anajiandaa na sikukuu. Kwa hiyo ndio maana umeona mimi tayari nishaanza kuvaa vazi la kwenda kujiandaa na sikukuu kwa Mtume wetu Muhammad alotuagiza.
Hiyo heri sana kwako Nassoro.
Hiyo heri kwetu sisi na wote, hakuna shida. Mwenyezi Mungu akibariki tutaiona Idi. Kama Mwenyezi Mungu hajabariki, mimi na wewe hatuwezi kuona ligi.
Kabisa kabisa. Nassoro bwana, kunako michezo, kwanza nikupe pole.
Ya nini?
Matokeo ya suluhu za kufuatana fuatana uwe yanazaa pacha.
Unanipa pole ya suluhu, unanipa pole nimefungwa, unanipa pole kwa sababu unacheza mechi dabo dabo. Sijaelewa pole yako wewe unaitoa wapi hapa?
Nakupa pole kwa maana ya kupoteza alama mbili kwenye michezo mitatu.
Hii najihusia mimi na nawahusia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Huu muda hakuna kwenda kuwalalamikia wachezaji wetu, hakuna kwenda kuwalalamikia viongozi wetu, hakuna kwenda kuwalalamikia kocha wetu. Huu ni mpango maalum. Kuna siku niliongea na nyinyi, nilikuambieni kuna operation mshushe Yanga kileleni, na ndio maana operation inaendelea. Kwa hiyo kama kuna shabiki atatoka kwenda kumlaumu mchezaji au kuna shabiki ataenda kumlaumu mchezaji au kocha, basi atakuwa hana akili timamu. Huu ni operation maalum ambao umeandaliwa kwa Yanga mwaka huu asichukue ubingwa. Na sisi kama Yanga Afrika tunajua, hakuna mtu asiyojua, shehe wangu. Labda mashabiki wengine hawajui, ila sisi tunajua huu ni operation maalum. Juzi mlinioji, nilikuambia ninategemea na mechi ya TRA kuna mtu anaenda kuumia. Jana umeona kaumia aje, ujaona?
Prince Mpumelelo Dube.
Bado naenda kuona tena mechi na Mtibwa, mchezaji wa Yanga yoyote anaweza kwenda kuumia asimalize mechi.
Unakuwa una maana gani? Kwani kupata majeraha kwenye kiwanja si ni sehemu ya mchezo pia?
Huu ni operation maalum unafanywa hivi kwa sababu shehe wangu, kanuni za FIFA, nazungumzia dunia, timu inabidi icheze baada ya masaa 72. Yanga anacheza masaa 72 hayafiki. Kwa hiyo uwezo ukaenda kumkuta mchezaji upo fiti. Lazima mchezaji anaenda kuongeza kukimbia tofauti na mujibu wa kanuni za soka zinavyotakiwa, lazima aende kupata pancha.
Lakini watu wanawaza kwa nini Young Africans mkaenda kuicheza mechi na mnajua masaa hayajatimia?
Sisi tunakwenda na kati tunaamrishwa. Yaani bodi ya ligi ishaamua wafu katae ushushwe daraja. Sawa?
Mnatii mamlaka.
Na ndio maana unaona hata uongozi wa Yanga hutaki kuongea kwa sababu nikwambie lingine, anatafuta engineer Hersi aongee afungiwe. Sisi tunajua kila kitu kinachofanywa, sisi tunajua shehe wangu. Sisi tunanyamaza kimya. Ila kuna wakati tutakuja kuongea. Kuna wakati tunakuja tena mimi nawaambia tena mashabiki wa Yanga, hata mechi ya Mtibwa wasitegemee Yanga kwenda kushinda. Wasitegemee.
Yaani kwa nini msitegemee hata Mtibwa kwenda kushinda? Kwa sababu zipi?
Shehe wangu, mechi ya Azam na Yanga ilianza saa ngapi?
Ilianza saa 2.
Saa 2:30.
Ndio, saa 2:30 usiku.
Ukitoka Jumapili saa 2:30 mpaka Jumatatu saa 2:30, masaa mangapi?
Hayakutimia masaa 72.
Masaa 24. Mpaka Jumanne masaa 48, mpaka saa 10 ya Jumatano yametimia masaa 72. Maana yake ameenda kucheza masaa 60. Mchezaji unampata wapi kuwa fiti? Kuna baadhi wa mashabiki wa Yanga wanafuata mkumbo wa watu wa wachambuzi ambao walio tayari wanalipwa kusudi kwenda kuichafua Yanga, waje na maneno ya kuwa mwalimu wa Yanga afai. Mashabiki wasiokuwa na akili timamu wameunga mkono. Mimi nikuulize swali, unaenda kumwambia kocha wa Yanga afai. Kocha wa Yanga anafanya mazoezi muda gani na wachezaji wake? Nikuulize swali wewe dogo. Kocha wa Yanga anafanya mazoezi saa ngapi na wachezaji wake?
Nassoro, tukiangalia katika michezo ambayo mmecheza, mchezo ambao hujatimia masaa 72 kama unavyodai ni mchezo dhidi ya TRA. Kwa michezo hiyo mingine?
Sio yote, kapiga hesabu. Nyinyi msio kufuata kumbukumbu baada ya siku kuanza kuongea na Azam. Sisi tumeanza kuongea muda mrefu. Na hakuna mchambuzi huyu anaenda kuliongelea hili. Wachambuzi wengi wanaenda kuongelea utashi kusudi wapate hela ya kula. Shida ya wachambuzi wetu wengi wana njaa.
Ila ndo bodi ya ligi peke yake duniani wanachezesha timu ambazo hazifiki masaa 72. Ila hata nyinyi waandishi wa habari hamwendi kwa hoja, mnaogopa media zenu zitafungiwa.
Pengine ulimsikia afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda, ulimuelewa kwa kile ambacho alikibainisha kulingana na michezo ilivyo?
Mimi simuelewi kusemaje michezo ilivyo, kwa nini anacheza Yanga tu? Wengine hawachezi. Kwa nini Azamu anapelekewa masaa yatimie? Azamu na Yanga wamemaliza wote pamoja mechi, si ndio? Kwa nini Yanga akacheza jana, Azamu anacheza leo? Tujiulize mimi na wewe. Hawa wote wamecheza muda mmoja saa 2:30. Kwa nini Azam kasubiriwa apumzike anacheza leo, Yanga akacheza jana? Kwa nini wenzetu wanapewa muda wa kupumzika? Shehe wangu, tunaongea lingine. Sasa hizi Yanga hapo njiani wanasafiri kutoka Arusha kwenda Dodoma, maana tarehe 21 wanacheza. Hapa mazoezi wanafanya muda gani au mchezaji anapumzika muda gani? Nikuulize wewe kama umecheza mpira, swali dogo tu.
Kikubwa ni masaa 72 yatimie kama kanuni inavyosema.
Kwa hiyo ndio maana kwamba kuna operation Yanga asichukue ubingwa. Si tunajua. Na kuna mtu kaletwa huku tu kidogo tu, kaja kuleta shida, maskini ya Mungu. Analeta mapenzi baada ya kuja kufanya kazi aliyochaguliwa na Mheshimiwa Rais.
Gani?
Itafika wakati tutamwambia sisi hatuogopi kukamatwa na wala sisi hatuogopi kukaa ndani. Labda nikuambie, sisi hatuogopi kukamatwa hata kukaa ndani. Ikifika wakati tutaweka kila kitu wazi.
Lakini nini ambacho unakishuhudia?
Sisi dawa yetu, mtu akimwaga ugali sisi tunamwaga mboga. Dawa yetu, mtu akimwaga ugali sisi tunamwaga mboga. Huwa hatuogopi dudu hata didu.
Lakini Nasoro, kingine kwa kile ambacho unakiona uwanjani, Young Africans unaiona quality yake iko vile vile?
Sasa wewe quality unaipata wapi? Wachezaji wapumziki, wachezaji wanacheza na fatiki, wewe unaona utaipata wapi quality? Na ndio maana nakuuliza, wachezaji wapumziki, quality unaenda kuipata wapi? Na wakati unaona kabisa wachezaji, kwa mfano tuangalie Mtibwa mara mwisho kacheza lini? Wewe unakumbuka?
Muda sana Mtibwa. Lakini Boimanda aliweka wazi kwamba
Subiri basi, wewe unaniambia, mimi nakuuliza, wewe unaniambia Boimanda. Boimanda atakuja kuitetea Yanga na kati na wao ndio operation wao maalum Yanga ishuke. Mimi nimekuuliza nitajie Mtibwa akacheza lini? Kama sio Mtibwa, Yanga anacheza na TRA, Mtibwa kwa anamsubiri Yanga. Mechi ya Simba na TRA imeenda kuahirishwa kusudi TRA amsubiri Yanga, kwa sababu hii mvua sio kwanza Simba ndio inaanza ndani ya nchi hii. Yanga na JKT jana na mvua.
ilikuwa na mvua.
Mechi haijaahirishwa.
Iliahirishwa.
Haikuchezwa siku ya pili saa 4.
Ilichezwa.
Kwa nini imepangwa tarehe nyingine? Kama utanijia jibu wewe, mimi nitatembea uchi.
Lakini ukiangalia kwa kanuni inavyosema, kama kanuni inaruhusu bodi ya ligi kuisogeza hata mbele.
Kanuni bwana wewe, nisikize. Mechi hapa ziliwahi kutokea, ililazwa asubuhi ya pili ikapigwa. Sio Tanzania. Hadi kafu iliwahi kulazwa asubuhi ikapigwa.
Lakini
Hii kwa nini inaenda kuchaguliwa muda? Kwa hiyo mtu hapa anagewa fair.
kwenye kifungu kimeandikwa
Wewe lazima utatetea ni timu yako.
Nasoro, kwa nini tunaenda huko?
Sio na solo hili, tukifika hata nyinyi wote tutakwambia ni ukweli. Sisi tukichafukwa hatumwangalii mtu usoni. Katika watu wanaofurahi na wewe unafurahi humo.
Nasoro,
Ila mimi labda nikuambieni kitu kimoja, ubingwa mwende kuchukua.
Nasoro, kwa nini tukiwa tunazungumzia masuala yanayohusu Young Africans na hiki kinachoendelea, wewe unakuwa unahusisha na utimu au unahusisha
Sio utimu. Mimi hata mtu akinioji namjua huyu ipo sehemu gani. Kuna maneno ukiongea kama unaumia unajulikana. Kama inapigwa timu yako unajulikana, kujizuia uwezi. She wangu, nitajie timu iliyocheza dabo kwa dabo kama hivi tofauti na Yanga mwingine nani? Nitajie. Nikuge 10,000 sasa ukanywe chai. Maana Boimanda sikasemaje sasa hivi ligi watu wanapangwa dabo kwa dabo. Ah, nitajie mwingine anacheza kabla masaa 72 hajatimia. Nikuge 50,000 hapa. Hii hapa nakuge hapa 50,000 nitajie. Mtu kacheza masaa 72 hajafika. Kwa hiyo ratiba imebana kwa Yanga. Kwa wengine haijabana. Hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi na Mtibwa tukicheza tunaenda break.
Break kwa ajili ya nini hasa? Break tunajua ni FIFA break, lakini Young Africans
FIFA timu au achukuli timu ya taifa. Mchezaji wa Yanga hamna hata mmoja ataenda timu ya taifa.
lakini wapo waliochaguliwa
Nakwambia hata kwenda hata mmoja. Ukimwaga mboga tunamwaga ugali. Timu ya taifa walioita mchezaji wa Yanga hata mmoja hatoenda. Hii kaa nayo.
kwa ajili ya nini Nasoro?
Si umemwaga mboga, si tunamwaga ugali.
Timu ya taifa inahusikaje?
Wachezaji wa Yanga wamechoka.
Hawawezi kwenda kucheza timu ya taifa. Utamlazimisha mchezaji aliyochoka?
Zalendo Nassoro.
Wachezaji wa Yanga wamechoka. Timu zinaenda kambini. Tusubiri utaona kama mchezaji wa Yanga ataingia kambini. Sisi kanuni yetu ukimwaga mboga tunamwaga ugali.
Kumbe mambo ndo yako hivyo.
Wewe utakuja hii shika kaa nayo. Sisi wachezaji wetu watakaa kupumzika. Kwa sababu ligi wameipanga wenyewe dabo kwa dabo, wachezaji wamechoka, hawawezi kwenda tena timu ya taifa wakachoke. Watakaa kupumzika.
Lakini Nassoro hilo limeingia kwenye utaifa.
Iwe utaifa, kwani Yanga sio taifa?
Yanga ni taifa pia.
Sasa kwa hiyo mnaangalia huku huko mwangalii. Hali sisi tunapoasilika mwangalii, mnataka unafuu wenu. Na wachezaji hawapo Yanga tu. Wapeni nafasi wachezaji wengine wakacheze timu ya taifa.
Utajisikiaje kuona wachezaji wengine wanaitwa alafu wa Young Africans hawaitwi?
Mtasikia raha zaidi. Tena haijawahi kutokea na jogoo nitachinja.
Wachezaji wa Young Africans wasipoitwa timu ya taifa.
Sahihi. Kwa sababu usubiri, unaenda kumuita nani? Wachezaji wote majeruhi. Wewe unaenda kumuita nani? Wachezaji wa Yanga wote majeruhi, unaenda kumuita nani?
Yupo Mudathiri Yaya hapa.
Mudathiri nyama zinamuuma. Na ndio maana unaona kapewa sabu ya kuingia jioni, nyama naye zinamuuma. Unaenda kumchukua nani? Baka yupo majeruhi.
Yupo Mwamnyeto, yupo Zimbwe Shabalala.
Shabalala jamaa anachechemea amechelewesha. Na tayari au jamaa kila maana itoka.